Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC. Tulionayo usiku huu. Matamshi ya Rais mteule wa Marekani Donald Trump ya kuhoji mfumo wa China kuisimamia Taiwan yawahamakisha China. Baada ya kuikomboa wilaya nyingine, jeshi la Syria lasema sasa linadhibiti 98% ya mji wa Aleppo. Baada ya mwaka mmoja tangu wanawake wa Saudi Arabia kuruhusiwa kupiga kura kwa mara ya kwanza, hali sasa iko vipi? Katika michezo, mashabiki wa soka waamua. Riyad Mahrez ndiye mshindi wa tuzo ya BBC ya mchezaji bora zaidi wa soka barani Afrika. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. China inasema ina wasiwasi mkubwa kuhusu matamshi ya rais mteule wa Marekani Donald Trump yanayohoji miongo kadhaa ya mfumo wa itifaki ya kidemokrasia uliowekwa kusimamia Taiwan. Bwana Trump amekiambia kituo cha televisheni cha Fox kuwa kwa nini Marekani ilijifunga kwenye kile alichokiita sera ya China moja. Zawadi Machibya anasimulia zaidi.
Majibu kutoka Wizara ya Mambo ya Nje ya China yalitolewa kwa uangalifu, lakini yalijibu hoja moja kwa moja.
我们敦促美 国新一届政府和 领导人充分 认识台湾问题的高度敏感性，继 续坚持 一个中国政策和中美三个联合公报的 原则，慎重稳妥地处理台湾问题，以免中美关 系大局受到 严重的干扰和损害。
Tunaomba utawala mpya wa Marekani na uongozi wake kutambua kikamilifu unyeti wa swala la Taiwan, kushikilia msimamo wa sera ya China moja na pia kanuni iliyowekwa kusimamia matamko ya pamoja matatu kati ya China na Marekani na kushughulikia ipasavyo maswali yanayohusu Taiwan ni muhimu ili kwamba tusivuruge au kuharibu picha nzima ya uhusiano uliopo wa pande zote mbili.
Baada ya jeshi la kitaifa lililoshindwa kukimbilia Taiwan mwishoni mwa vita vya wenyewe kwa wenyewe, chama cha kikomunisti kinachotawala China kwa muda mrefu kinachukulia kisiwa cha Taiwan kuwa jimbo lililojitenga. Na tangu miaka 1970 wakati Rais Nixon alipoanza kuingiza China ya kikomunisti ndani kutoka kwenye baridi, Marekani imekuwa ikikanyaga hatua zake kwa uangalifu mkubwa. Kisiwa hiki huenda kikawa cha kisasa leo, kina demokrasia ya utawala binafsi ambayo Marekani inaiunga mkono kwa mauzo ya silaha, lakini inapokuja suala la itifaki, kanuni ya utawala wa China kwake kwa kinachoitwa sera ya China moja ni suala lisilotakiwa kuhojiwa hadharani, angalau kwa sasa. Sielewi kwa nini tunalazimika kufungwa na sera ya China moja, la sivyo hatuna budi kufanya makubaliano upya na China. Yalikuwa ndio matamshi ya Rais mteule Donald Trump. Anasema hili huenda likahitaji majadiliano na Beijing pamoja na mambo mengine ikiwemo biashara. Ni ujasiri mkubwa. Baadhi wanaweza kusema ni hatari ya kujitolea kwa Bwana Trump. Katika taarifa yake rasmi, ujumbe wa serikali ya China huenda umetolewa kwa uangalifu mkubwa, lakini vyombo vya habari vya umma vya China havikumung'unya maneno. Hata gazeti la The Global Times limediriki kuandika kwamba ikiwa uchokozi utaendelea, China inaweza kufikiria kuichukua tena Taiwan kwa nguvu. Zawadi Machibya, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Viongozi kadhaa kutoka Afrika Magharibi wanatazamiwa kusafiri hadi nchini Gambia siku ya Jumapili ili kujaribu kumshawishi Rais Yahya Jammeh kung'atuka uongozini baada ya kushindwa uchaguzi. Wajumbe hao wataongozwa na Rais wa Liberia Ellen Johnson Sirleaf ambaye ni mwenyekiti wa muungano wa nchi wanachama wa Afrika Magharibi ECOWAS, pamoja na Rais wa Nigeria Muhammadu Buhari.
Kiongozi wa Misri Rais Abdul Fattah al-Sisi amefichua kuwa tukio la kupigwa bomu kwa kanisa la Kikoptiki Jumapili ilifanywa na mtu aliyejitoa mhanga. Akizungumza katika mazishi ya watu zaidi ya 20, Rais Sisi amesema watu wanne wamekamatwa kuhusika na mlipuko huo. Bomu lililipuka katika kanisa dogo lililopakana na kanisa kuu la Kikoptiki wakati wa misa. Haijabainika ni nani aliyehusika na shambulio hilo. Ofisi ya Rais wa Afrika Kusini imethibitisha kufunguliwa kwa kesi dhidi ya maafisa wa polisi waliohusika katika kile kinachojulikana kama mauaji ya Marikana, na baadhi ya familia zilizoathirika zitapata fidia. Mauaji haya ya wachimba migodi 34 waliokuwa wakigoma yaliyofanywa na polisi miaka 4 iliyopita ilionekana kuwa ni kesi kubwa zaidi ya ukatili wa polisi nchini Afrika Kusini baada ya ubaguzi wa rangi. Jeshi la Syria limesema hivi sasa linadhibiti asilimia 98 ya mji wa Aleppo baada ya kuikomboa wilaya nyingine muhimu katika mji huo. Maelfu ya watu wamekimbilia katika maeneo yanayodhibitiwa na serikali baada ya wiki kadhaa za mashambulio ya mabomu. Raia mmoja ambaye bado amekwama huko ametuelezea hali ilivyo huko. Anasema ni kama kiyama. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Iliyotoa jeshi la Syria ni moja ya hatua iliyofikia katika vita katili vya wenyewe kwa wenyewe ambavyo vinakaribia kumalizika. Kwa wiki kadhaa, jeshi la serikali ya Syria limeingia kwa vishindo katika maeneo yanayodhibitiwa ya mji wa Aleppo ambao zamani ulikuwa mji mkubwa sana wa Syria. Siku baada ya siku, vikosi vilivyotiifu kwa Rais Bashar al-Assad vimekuwa vikipigana vikali ili kuchukua udhibiti. Waasi walianza kupoteza udhibiti katika maeneo ya karibu karibu. Wakati jeshi la Syria likiingia katika mtaa mmoja hadi mwingine, hukabiliwa na upinzani. Kila nyumba ilikuwa ikikaguliwa kuhakikisha usalama. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema kwamba raia 100,000 wamekimbia kutoka maeneo yaliyokuwa yakidhibitiwa na waasi. Sasa hakuna la kuwaweka. Kaskazini ya mji kuna kitu kama ni shule. Mji wa Aleppo umepiganiwa kwa miaka 4, ni muda mrefu sana, kiasi kwamba watoto hawa wanaweza kukumbuka vizuri. Baadhi wana majeraha mwilini mwao na wengine wameathirika sana kisaikolojia.
Some of the children were born 2, 3 years ago, 5 years ago.
Baadhi ya watoto wamezaliwa miaka 2, 3 au 4 iliyopita.
Only what they know is the bombardment, is the war.
Kile wanachokijua ni mashambulizi ya mabomu na vita tu.
They even don't react if the explosion happens.
Hivi sasa hata bomu likilipuka hawajali.
They call them resilient. So they are much more vulnerable to any harm, to any attack, because for them, war is normal.
Wameshazoea na wanastahamili. Hivyo kwao wao vita ni jambo la kawaida tu.
Vitongoji vya mwisho vilivyo mkononi mwa waasi ndio hivi sasa vinapiganiwa. Vita vinakaribia kumalizika. Tuzo huenda ikawa ni magofu haya tu, lakini kwa hivi sasa serikali ya Syria ushindi hauko mbali. Suluma Kasim, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. China inasema ina wasiwasi mkubwa kuhusu matamshi ya rais mteule wa Marekani Donald Trump yanayohoji miongo kadhaa ya mfumo wa itifaki ya kidemokrasia uliowekwa kusimamia Taiwan. Bwana Trump amekiambia kituo cha televisheni cha Fox kwa nini Marekani ilijifunga kwenye kile alichokiita sera ya China moja. Jeshi la Syria limesema hivi sasa linadhibiti asilimia 98 ya mji wa Aleppo baada ya kuikomboa wilaya nyingine muhimu katika mji huo. Maelfu ya watu wamekimbilia katika maeneo yanayodhibitiwa na serikali baada ya wiki kadhaa za mashambulio ya mabomu. Mchezaji wa klabu ya Leicester City Riyad Mahrez kutoka Algeria leo ametangazwa rasmi kama mshindi wa tuzo ya BBC ya mchezaji bora zaidi barani Afrika. Katika orodha ya wachezaji watano, yeye na Sadio Mane ndio walikuwa wamesalia katika kuwania tuzo. Wachezaji wengine waliokuwa katika orodha ya awali ni pamoja na Pierre-Emerick Aubameyang, Andre Ayew na Yaya Toure. Lakini yeye mwenyewe anasema nini kuhusiana na ushindi huo?
A lot because obviously I'm African and
Tuzo ni muhimu sana kwa kuwa mimi ni Mwafrika na nadhani ni jambo kubwa kusema mimi ni mchezaji bora Afrika. Ni fahari kuipokea tuzo hii na siku zote ni vyema kupokea tuzo na kwa wachezaji wa Afrika. Na nadhani nitaendelea kucheza vyema kandanda na kuona nitaweza kufanya nini.
going in my football and we'll see what I can do. Yeah.
Mahrez huyo. Lakini kwa nini Riyad Mahrez amechaguliwa na alianza vipi soka? Bahati mbaya naona hapo kuna masuala ambayo hayajakaa sawa, lakini kama tukifanikiwa tutaweza kukuonyesheni taarifa hiyo. Mwaka mmoja uliopita, wanawake wa Saudi Arabia walipewa uwezo wa kupiga kura na kugombea viti vya kisiasa kwa mara ya kwanza. Na ingawa afisi za manispaa hazina mamlaka thabiti, baadhi ya wakazi wa Saudia walikuwa na matumaini kuwa hatua hii italeta mageuzi nchini. Ni nini hasa kimebadilika katika mwaka huu? Mariam Dodo Abdallah anaripoti zaidi.
You never should look at it as a fight.
Usiangalie hata siku moja kama mapigano, ni kama mchezo, na hivyo ndivyo namna ya kuhakikisha kuwa mabadiliko tunayotaka yatafanyika.
It's more of a dance. And that's how you create the impact that you really want.
Ulikuwa ni wakati wa kihistoria na matumaini ya mabadiliko yalikuwa ya juu. Kwa mara ya kwanza kabisa wanawake walishiriki uchaguzi. Na Salma Al-Rashid alikuwa mpiga kura wa kwanza wa kike katika eneo la Riyadh.
Tulipokutana katika eneo hili mwaka jana, nilikuwa na wasiwasi na shauku kuhusu matokeo yatakavyokuwa.
When we met at the same spot a year ago, I was worried. I wasn't sure how were the results be.
Je, Wasaudi walikuwa tayari kumpigia kura mwanamke?
Are the Saudi people ready to vote for a woman?
Lakini haswa nilijiuliza kama tuko tayari.
But I think it was in the back of my head. I was thinking, are we ready?
Nadhani tulidharau Wasaudia kuwa tayari kwa wanawake kuingia katika siasa, kwani matokeo yaliashiria hisia tofauti.
And I think we underestimated the readiness of the Saudi society because of the results we had.
Wasaudia waliwapigia kura wanawake 20 kujiunga na afisi za manispaa zinazohusika na maslahi ya maeneo ya makazi. Hata hivyo, walipoanza tu kazi rasmi, walipata kujionea mbivu na mbichi.
اليوم تهتم بالشباب.
Lama Al-Suleiman ni mmoja wa wafanyabiashara mwenye mafanikio makubwa katika eneo la Jidda. Baada ya uchaguzi, alieleza kuwa hawezi kuketi katika meza hii pamoja na wenzake wa kiume. Desturi ya ubaguzi wa kijinsia umekita mizizi hapa. Hii ilisababisha Lama kujiuzulu. Maafisa walijitetea kuwa wanatumia sheria kuhusu ubaguzi.
مجلس البلدي بتيجي لها مكان مخصص، شبكة تلفزيونية كاملة،
Wanachama wa kike wana mahala maalum katika eneo la mkutano lenye vifaa na kituo cha mazungumzo.
تجلس تشوف المجلس والمجلس بيشوف، المجلس ما بيشوفها هي، بيشوف المجلس.
Wanaweza kuwatazama wenzao wa kiume kupitia skrini, lakini kwa upande wao hawawezi kuwatazama.
الأمر بممارسة حقوقها، لكن يجب أن نمارس حقوقنا نكملها عندما تعطى لنا حقوق.
Hii ni mazoea na ni lazima turidhike na hali zetu ambazo tumepewa.
Wanawake wamekuwa wakihusishwa katika baadhi ya vyeo vya kisiasa miaka hivi karibuni. Mojawapo ni Baraza la Shura ambalo humpa mfalme wa Saudia ushauri. Wanawake 30 huteuliwa kushiriki michakato ya kisiasa. Kuna hisia ya maendeleo katika ufalme wa Saudia, lakini mambo yamesalia yale yale katika masuala ya maamuzi ya kila siku. Wanawake bado wanahitaji ruhusa ya ndugu wa kiume kusafiri, kusoma na hata kuolewa. Mariam Dodo Abdallah, BBC.
Hebu waza kwa dakika moja tu upasuaji pasipo na haja ya kutumia visu, bali kutumia sauti tu. Madaktari wametumia mbinu hii ya sauti katika hospitali moja hapa jijini London ili kufanya upasuaji wa ubongo wa binadamu. Mbinu hii ya kipekee imetangulia kwa mgonjwa aliyekuwa na shida ya kutetemeka kwa mkono wake wa kulia. Aidha, inaweza kutumiwa kuwatibu wanaougua ugonjwa kutetemeka wa Parkinson's. BBC ilipewa nafasi ya kipekee ya kushuhudia upasuaji huu. Alex Muridhi ana maelezo zaidi.
Over the past 17 years, it's just got worse and worse.
Selin Lucas ni msanii wa uchoraji na mpambaji, lakini kazi yake imekuwa ngumu kwa sababu hii. Mkono wake unatetemeka kila wakati. Hali hii imesababishwa na kukosa kuiana kwa ishara ya umeme kutoka kwa ubongo hadi misuli ya mikono. Watu milioni 1 nchini Uingereza wanalo tatizo hili.
The last 15, 17 years, it's gradually got worse to the extent I can't use it.
Miaka 15 hadi 17 iliyopita ndiyo hali imezorota. Kufikia sasa siwezi kutumia tena mkono huu, lazima nitumie wa kushoto.
I've got to use my left hand.
Ni alfajiri katika hospitali ya St Mary mjini London, naye Selin anaandaliwa kwa upasuaji wa ubongo, lakini hiki ndicho kiwembe tu kitakachotumika hii leo. Kifaa hichi kinatumiwa kuhakikisha kichwa chake kinazuiwa mahali pamoja bila kutingisika. Ni aina ya kipekee nchini Uingereza ambacho kinatumia mawimbi na mapigo yanayotokana na sauti.
Mashine hii ina zaidi ya miale 1000 ya mwanga wa ultrasound ambayo ikimulikwa sehemu moja ina uwezo wa kuchoma kipande cha nyama. Lengo sasa ni sehemu ndogo sana, sehemu ya chini ya ubongo ambayo inaaminiwa kutuma ujumbe ulio na kasoro na kusababisha mikono kutetemeka. Na hatimaye matokeo ni ya ajabu. Kutetemeka kumekwisha. Mkono wake wa kulia sasa umetulia. Na hili ni suluhisho la kudumu. Madaktari wanaamini kuwa upasuaji wa aina hii ya ultrasound unaweza kutibu magonjwa mengine.
It could help involuntary movements in Parkinson's, and it could help tremor in multiple sclerosis, as well as other neurological conditions emanating from the brain.
Inaweza kusaidia kutibu ugonjwa wa kuchechemea mwili wa Parkinson's na homa ya sclerosis inayoathiri ubongo na uti wa mgongo, pamoja na magonjwa mengine yanayohusiana na ubongo.
So it has a big future. It has an enormous future.
Matibabu ya Selin ni katika majaribio yanayofanywa kimataifa na atakapokamilika mwakani huenda akawa yanatumika kwa wingi zaidi. Alex Mureithi, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhra Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na sasa ni wakati wa taarifa za michezo. Draw ya michuano ya soka ya klabu bingwa barani Ulaya imefanyika leo mjini Nyon, Uswizi. Bayern Munich ya Ujerumani itapepetana na Arsenal katika mechi za muondoano ikiwa ni miongoni mwa timu 16 zilizosalia katika mashindano hayo baada ya mechi za makundi. Bayern ilifanikiwa kuishinda Arsenal msimu wa mwaka 2013 hadi 2014. Arsenal itakuwa mwenyeji wa Bayern katika mechi ya marudiano. Real Madrid ya Uhispania nayo itakuwa ni mwenyeji wa Napoli ya Utaliano, na timu nyingine ya Uhispania Barcelona itasafiri kwanza hadi Ufaransa kucheza dhidi ya Paris Saint-Germain. Wageni ambao bado sio wazoefu katika mechi za klabu bingwa, Leicester ya Uingereza imepangwa kucheza na Sevilla ya Uhispania ambao ni washindi wa kombe la Europa katika misimu mitatu iliyopita. Mechi nyingine ambazo zinatazamiwa kuwa ni za kuvutia ni Manchester City kucheza dhidi ya Monaco, Benfica dhidi ya Borussia Dortmund, FC Porto ya Ureno kucheza na Juventus na Bayer Leverkusen itacheza dhidi ya Atletico Madrid. Mechi za mkondo wa kwanza ni kuanzia Februari 14 hadi 22 na mechi za marudiano ni Machi tarehe 7 hadi 15. Mechi ya fainali ya klabu bingwa itafanyika mwezi Juni katika uwanja wa Millennium mjini Cardiff, Wales. Draw ya mechi za soka ya Europa nayo pia imefanyika leo. Manchester United ya Uingereza itapambana na Saint Etienne katika mapambano ya timu 32 zilizosalia katika mashindano. Mchezaji ghali zaidi duniani Paul Pogba atacheza dhidi ya kaka yake Florentin. Timu nyingine ya Uingereza Tottenham itacheza dhidi ya Gent ya Ubelgiji. Mabingwa wa Afrika Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini walishindwa kwa magoli 2-0 walipocheza siku ya Jumapili dhidi ya wenyeji wa mashindano ya soka ya kombe la dunia kwa vilabu Kashima Antlers. Kocha wa Mamelodi anaeleza kwa nini walishindwa katika mechi hiyo mjini Osaka.
We are disappointed with the results.
Ndiyo, tumevunjika moyo kutokana na matokeo.
Am I unhappy with the team, the way they played?
Lakini ukiniuliza kama nimesikitishwa na matokeo, namna walivyocheza, nitasema la.
No, I'm not unhappy. One chance all the time. Is it the same they won the game 2-1?
Wamepata nafasi moja kila wakati.
I would not say.
Ndivyo walivyoshinda ligi 2-1 katika mechi ya mwisho.
I think the right word is to say we were not shrewd.
Nadhani neno ni kwamba hatukuwa werevu mbele ya lango. Hatukuwa werevu, tulikuwa watu wazuri. Katika kandanda lazima kuua. Antlers walipata nafasi ya kutuua. Hiyo ndiyo tofauti kati ya timu mbili.
So that's the difference between the two teams.
Katika mashindano ya magari ya langalanga, dereva wa timu ya Williams Valtteri Bottas ndiye anayetafutwa zaidi na Mercedes katika kujaza pengo aliloliacha Nico Rosberg na kushirikiana na dereva wa Mercedes Lewis Hamilton. Lakini kampuni ya Williams imelikataa ombi la Mercedes kumchukua dereva huyo wa Finland na kukatiza mkataba wake wa hadi mwaka 2017. Ni hayo tu katika michezo kwa siku ya leo. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu, na ni ile taarifa kuhusiana na Tuzo ya BBC ya mcheza soka bora. Nazael Madede yeye anasema kiwango na uwezo mkubwa alioonyesha mwaka jana hadi kuisaidia timu yake kutoa ubingwa wa EP, hakika anastahili. Huyo ndo anasema sababu za yeye kushinda, Mahrez kushinda. Emmanuel Mkelehe anasema ubunifu alionao akiwa uwanjani ndio uliosababisha apate tuzo hiyo. Na Yohana Kingazi anasema amesaidia timu yake kuchukua EPL, amesaidia kwenda hatua ya 16 bora ya UEFA. Na wewe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet. Hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Na vile vile kwenye ukurasa wetu wa Twitter unaweza kupata masuala yetu mengi tu, na vile vile Facebook yetu unaweza kupata hata Facebook yangu ukichapa tu Zuhra Yunus, au vile vile Twitter @VenusNyota unaweza kupata taarifa mbalimbali kutoka idhaa yetu ya Kiswahili ya BBC. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, na watakieni nyote mlale unono. Lakini msiondoke, kwani yale makala yetu ya wanawake shupavu ya kila wiki bado yanaendelea. Na leo basi hapo usiondoke, umuone mwanamke wa leo ni nani.
I'm Delphine Traoré Maïdou, CEO of Allianz Global Corporate Specialties Africa.
Mimi ni Delphine Traore Maidu, mkurugenzi mkuu wa Allianz Global Corporate Speciality Africa.
A mother of two children.
Mimi ni mama wa watoto wawili.
They are the reason I do what I do.
Wao ndio hunipa msukumo maishani.
The only time that I get for myself is morning.
Wakati pekee ambao mimi hupata kufanya mambo yangu ni asubuhi.
You know, your life doesn't belong to you anymore once these little ones show up, right?
Unajua maisha yako si yako tena watoto wanapofika, si ndio?
And that's how I start thinking about my day in the quiet
Na hivyo ndivyo mimi huanza kufikiria kuhusu siku yangu, kukiwa kumetulia asubuhi.
of the morning. I'm a black non-South African, and from what I understand, I was the first woman CEO of a financial institution in this country.
Mimi ni mweusi na ambaye sijatokea Afrika Kusini. Ninavyofahamu, mimi ndiye afisa mkuu mtendaji wa kwanza mwanamke wa taasisi ya kifedha nchi hii.
So as soon as I landed here, I looked odd in
Kwa hivyo nilipofika hapa nilionekana tofauti.
There's one thing that my dad always told me, and that's one thing that I carry everywhere I go, is that you are better than no one, but also no one is better than you.
Kuna jambo moja ambalo baba yangu daima aliniambia na hilo ndilo hukumbuka kila wakati, ni kwamba wewe si bora kuliko watu wote, lakini pia hakuna aliye bora kuliko wewe.
Keeps you humble, but it also keeps that drive in you.
Inakufanya uwe mnyenyekevu, lakini pia hunipa msukumo wa kukumbuka kwamba hakuna jambo usiloliweza unapoweka mkazo hasa.
Remember that there's nothing that you can't do once you put your mind to it. The biggest obstacle, to be honest, has been managing my family and my career.
Changamoto kuu, kusema ukweli, imekuwa ni kuishughulikia familia na kazi kwa wakati mmoja.
How does that go together? Every time you get on the plane to go anywhere, I still have that heaviness in my heart that I'm leaving my kids behind.
Unavyovishughulikia vipi kwa pamoja? Kila ninapopanda ndege kuelekea popote pale, bado huwa najisikia vibaya moyoni kwamba nawaacha watoto wangu. Karibu Allianz.
So welcome to Allianz.
Hii ni ghorofa yetu ya kwanza.
This is our first floor. Just say hello to Ernestine.
Msalimie kwanza Ernestine. Anataka kukutembeza hapa.
She wants to show you.
Sijui iwapo nitafika pahali ambapo nitahisi kwamba nimetimiza yote niliyotaka maishani, lakini mwisho wa siku sababu inayonifanya niyafanye mambo ninayoifanya ni kuwawezesha watu zaidi walio kama mimi wafike mbali kwa njia ya unyenyekevu kama yangu.
So come in. I don't know if I'll ever get to the point where I feel that I've made it. But at the end of the day, the reason why I do what I do is that so I can bring more people that look like me into growing and becoming the better version of themselves in my humble way.
Kusema ukweli, hilo ndilo pengine jukumu au safari itakayodumu katika maisha yangu yote.
That's probably a role or a journey that will last for the rest of my life.